Cha kwanza, mara yangu ya kwanza mimi kuchekesha afu watu hawakucheka, nilitoka stejini naona nyota nyota. Kwa sababu niliona kwanza audience wote ni masnitch. Wanani snitch kwanza, kwa nini mbona mimi ni mbadi tu? Kwa sababu kwanza hiyo show niliita mimi mwenyewe, nilikuwa chuo Sauti Mwanza. Mimi ndo nikaitisha hiyo show. Watu wakajaa, yani venue ya watu 500 ikatema hadi watu wako nje wamesimama. Wananisubiria mimi ndo mwito wa mwisho kuperform, mimi ndo star of the, yani man of the match, ndo mimi nije nikiwashi. Mungu si Asumani ni Antoni. Nafika pale stejini kwanza nikapishana na watu kama saba wanaondoka. Shwa. Nikazidi kuona nyota. Nachekesha nachekesha watu hawacheki, mtu akashika simu akaona mwangalia Mkojani.
Ah, ulikuwa uchekeshi, ulikuwa unaongea.
Nilikuwa najaribu kuchekesha. Sasa mbona hapa unacheka? Au unaona nataka uone nyota nyota. Kwa watu nilivyokuwa najaribu kuwafanya wacheke, watu nikaona wanamwangalia Mkojani afu wananirudia kuniangalia mimi. Mkojani anachapa mbwa wewe watu. Sasa unakuta hata hujafika sehemu ya kuchekeshea. Sehemu ambayo nilifanya comedy nikachekesha, nikakiwasha kweli kweli, ilikuwa ni finali za Uni Talent Mlimani City. Ile nilikiwasha mzee. Yani katika mtu ambaye ni yani ile nilikanga chips. Yani ile nilichekesha mpaka kwanza nashuka pale. Natamani nimfuate nikiwa pili nimwambie mkuu, niaje, nimfuate waziri wa michezo pale upo. Mbona mmepoa au hamjafurahishwa na kazi yangu? Ile nilifanya kazi poa mpaka tumefika chooni. Nakumbuka moment tumefika chooni nakojoa, unajua vile sehemu za kukojoa za wanaume. Niko mimi nakojoa hapa, mheshimiwa nikiwa pili yuko upande wa pili hapa nakojoa. Ananiambia dogo unajua, akanipa tano. Na mimi sasa nikawa naogopa kumwangalia kwa sababu utamwangaliaje mheshimiwa? Lakini ni kazi kubwa kwa sababu ukitoka umefanya kazi nzuri stejini, moyo wako wenyewe unakuambia kwamba oya, kalale kwa amani. Asante.
Yeah, I think mimi experience yangu ya kuwa na show mbaya ilikuwa Dodoma. Ushai kufanya kitu ambacho una uhakika nacho afu akija kuletea uhakika kiasi kwamba kuna mtu anajua material yako makali, anakuambia material yako makali, unamwangalia hivi usoni, lakini unaona kama aongei, kumbe anakuambia utu utu, uone hata utu, yani kila kitu kimeevaporate. It's a bad feeling.
Unaona uoto.
Hiyo show nakumbuka nilienda na girlfriend wangu, aliondoka hajaniaga, tuka break up hiyo hiyo siku, hajapokea simu hadi leo. Yule dada hatu sijui hata yuko wapi. It was a bad experience wazee. Roho iliniuma, nasafiri natoka Dodoma narudi Dar, safari ni ndefu, roho inaniuma. Lakini katika show nilikill hadi mimi mwenyewe nasema it was one of my best shows of my career. Ni show ya Waisa ya mwisho niliyoperform mwaka jana, niliyofanya joke ya kitu. Nataka nikwambie kitu, yani nilifanya ile kitu, yani hadi nikimwangalia mheshimiwa nikiwa pili, yani mwenyewe nikimwangalia usoni yeye mwenyewe anasema hii ni kitu. Alijichanganya akataka nipe 20,000, nikamwambia mheshimiwa, zuia hiyo mbao hadi namaliza itafika laki. Nilivyomaliza akahisi nimesahau, nikamuuliza mheshimiwa, imefika laki? Akanipa laki. Oh, that was my best show man. Like I love that show man. Na ukiua the feeling ni kwamba ni hata audience wakitoka wanakutafuta. We mwiteni yule Chuga, mwiteni yule Chuga. Mtu anakuja na kutunza off stage.
Yeah.
Ah man, it's a best feeling ukiua bro. Huyu hajawahi kuua, kwa hiyo ataeleza tu vifo.
Yeah. Haya.
Haya.
So mimi kifo changu cha kwanza. Sieleze vifo.
Ana several days.
Ngoja, several days nyingi. Kifo changu cha kwanza ilikuwa ni uhasibu. Ya uhasibu tulifanyaga show. Achana ile ya kwanza kabisa kukutana na nyinyi. Ile ya pili nilikuwa nimevaa kakoti fulani vika engineer. Nilikufa kiinjinia. Yaani nilipondwa ikawa nikiangalia hivi wa audience kama vile yani na wenyewe wamekandamizwa pale hawataki kucheka. So nijikuta nimetoka pale ya nilitembea kutoka Uhasibu mpaka Olorieni geto kwangu na nikapigwa na mvua, huwezi amini, mpaka nafika geto hivi ndo nashtukia kwamba kumbe nimelowana loa. Uchungu. Hivyo mlimalizaga saa ngapi hiyo show?
Kumbe hata ukumaliza show.
Alipotoka tu stejini tunatafuta tumpe hela yake hatumuoni.
Bati.
Hela haina maana. Maana unajisuta mwenyewe. Kwa nilivyofanya naweza kanipa hata nauli.
Alafu unajua ni mbaya ile hujachekesha afu ufuate kudai hela yako.
Yeah? Kufa kifo cha pili ilikuwa so nilivyoua.
Ah ah, tuelezee ulivyoua Singida bana.
Singida.
Nilikuwa Singida. Yeah, niliua vizuri sana.
Niliua, yani nilifanya show nzuri na joke ambayo iliyonisaidia mimi yaliyonifanya kabisa nikaua vizuri. Yeah. Ni sio kama sio naelezea joke.
Elezea tu joke.
Yeah, ni ile joke ya Tundu Lissu na Mwigulu. Kuzaliwa wote Singida afu wote wapo kwenye mchuano. Yeah, hiyo joke ilinisaidia sana.
Sisi hatupo.
Yeah. Yeah, show ikawa nzuri sana pa pa. Nakumbuka mpaka nilibebwa.
Yeah.
Yeah, yani kubebwa.
Na Mheshimiwa Gordon Gondwe alikuwepo hiyo show.
Yeah. Mheshimiwa alikuwa pale. Kwa hiyo ilikuwa show nzuri, nijisikia vizuri.
Yeah, so nahisi ni hayo. Addition ni kwamba
tuwape ratiba. Ratiba ya show zetu.
Turudie ratiba ya show zetu.
Yeah.
Tarehe 28 ni Mwezi huu wa tatu ni Unsupervised Comedy Tour.
Mwezi wa tatu.
Kiingilio ni shilingi 20,000, early bird tickets mlangoni ni 30,000. Tarehe 3 mwezi wa 4 hapa Alliance Française. Tarehe 3 mwezi wa 4 ni Midlife Clarity ya Baxter kutoka South Africa, nayo itafanyika hapa hapa Alliance Française. Kiingilio ni shilingi 20,000 early birds, mlangoni ni shilingi 30,000. Tarehe 18 mwezi wa 4 anakuja Dr. Hilary Okello na comedy special yake Jokes from Far Away, itafanyika Trigger Brewery. Kiingilio ni shilingi 30,000 early birds, mlangoni ni shilingi 40,000 na tickets zimeshaanza kutoka wazee, tickets ni chache. Tushasema ni tickets 300, so tuziwahi mapema kabla hazijaisha. Tarehe 1 mwezi wa 5 atakuja kaka yetu kutoka Ujerumani, Captain Khalid.
Captain.
Itafanyika papa Alliance Française. Kiingilio ni shilingi 50,000 regular, 75,000 VIP. Na show hizi zote zinaanza saa 2 kamili kizungu. Sisi tukisema kizungu tunasema kizungu, na hisi pia hicho ndo kitu kimetuweka relevant tangia tumeanza kufanya shows. Tunaenda na muda, tunaanza kwa wakati, tunamaliza kwa wakati. Asanteni.